Yaliyopita kwenye Night of Sacrifice.
Hakuna lolote litakalofanyika Nzega hii sisi tusiwe na habari.
Mbona umeniacha peke yangu? Mimi naogopa.
Hivi ninachokisikia mimi na wewe pia unakisikia? Au masikio yangu mabovu?
Nalijua hilo, lakini muda wote sisi tumeutupa kule Mavani na Abdala. Mimi simkumbuki mzee Kombo kuchelewa kwenye kafara. Labda kuna tatizo. Hebu tusubiri kwanza.
Unajua swala la Abdala, mimi nina wasiwasi Abdala kuna jambo linafanyika ili hii kafara isiwe, sababu simesikia hata sauti ya mkewe.
Lakini hili nalo la kuangaliwa hili, isijekuwa kuna mchezo tunachezewa ili kafara isifanikiwe.
Inawezekana pia.
Kaa mbali na familia yangu, na kama unahitaji kujua ni kitu gani naweza kukufanya, basi jaribu kumgusa ndugu yangu.
Kama uko na kutambua kwamba uko na jukumu la kumlinda Maliwaza, basi jitahidi sana usiishi kama firigisi. Bado kuna nafasi kubwa sana ya kubadilika na kutengeneza furaha ya binti mdogo mwenye uko na jukumu la kumlinda.
Waminza, kama ungekuwa unafahamu kuwa na jukumu la kumfanya Maliwaza awe na furaha, basi nadhani usingenisimamisha hapa muda huu, cause huu muda nitakaozidi kuupoteza hapa ndo kadri anakavyozidi kuwa na wasiwasi juu yangu.
Binadamu mwenye anapenda kumwona mwenzake akiwa analia, basi hakika huyo ni mbaya sana. Lakini wewe ni kijana mwema sana Na bado kuna nafasi ya kuonyesha wema wako.
Kombo wakombolile mie, mpani fimbo yangu mie haulile nyoka. Kombo kombolile mie we. Kombo kombolile mie.
Sihitaji kusikia kitu chochote kutoka kwako. Hivi unadhani na mimi unaweza nipumbaza kama unavyompumbaza binti wa mzee Kombo eh?
Kwa wewe ni sawa. Je, vipi kuhusu Maliwaza? Uko na muda wa kutosha?
Unahitaji kujua ni kitu gani naweza kukufanya, si ndivyo eh?
Binti yangu.
Sikujua ni jambo gani unafanya hapa.
Kaka, ina maana hutaki wageni nyumbani? Sikujua alikuja hapa jana usiku akihitaji msaada.
Siko na maana hiyo kipenzi. Yaani ni venye tu najaribu kukuweka mbali na haya matatizo yanayoendelea hapa Nzega. Sikujua Maliwaza bado ni binti mdogo, hivyo sitaki yaingie kabisa katika haya matatizo yanayoendelea. Uko na kunielewa eh?
Madi, mimi naomba unisamehe sana kwa hili. Lakini mimi sina nia yoyote mbaya na Maliwaza. Kwa sababu hata mimi najua fika kwamba bado ni mdogo. Lakini kiukweli mimi jana imenifika mazito. Ndio maana nikakimbilia huku. Na hata hivyo mimi nilikuwa nimekufuata wewe. Imekuwa bahati mbaya sijakukuta, ndio maana nikabaki mpaka sasa hivi.
Hivi unajua kwamba matatizo unayafuata wewe mwenyewe? Hmm? Maana wanawake wote wamekatazwa kuranda nje nyakati za usiku, lakini wewe bado unaranda. Hmm? Hivi unadhani utaacha kukutana na matatizo?
Bwana Kombo, ni bora watu wote wa Nzega wadharau kafara, lakini wewe unatakiwa lazima ufike kwenye uwanja wa kafara. Sasa cha kushangaza, sijui jana nini umefanya.
Bwana Jaku, uko sawa, ni haki yake kusema hivyo. Ule jana tumefika mapema sana hapa sisi, tukakusubiri sana, hujafika. Sijui umewakataza wananzega wasifike, maana wewe hujaja na wananzega nao hawajafika.
Mashaka yangu Bwana Kombo, sisi kama viongozi wa Nzega tunatakiwa kuwa mbele katika kuiongoza ibada. Sasa sijui mwenzetu Bwana Kombo, kama sisi viongozi wa hapa kijijini tunawafundisha nini hawa viongozi tunaowaandaa wa baadaye?
Na hii ni hatari, maana siku zinakwenda na muda unasogea. Tunachokifanya tunaikosea mizimu, tutakuja kuharikishwa na mizimu pamoja na familia zetu. Mizimu haipendi uchafu huu. Tunatakiwa tukae kwa pamoja, tuiombe msamaha na tujitakase kwa mizimu. Yaani tumekaa tu tunafanya yetu, hata habari hatuna na kafara.
Kaka, usimlaumu, ungemsikiliza kwanza. Huenda ukapata kitu kitakachonisaidia kwenye kafara.
Sawa. Unaweza kunifuatia maji ndani?
Umwambia nini Maliwaza kuhusu kafara? Venye unajua kabisa huyu ni binti mdogo, hatakiwi kujua chochote kinachoendelea kuhusu kafara.
Hakuna sehemu yoyote ambayo ningekimbilia kwa ajili ya kupata msaada zaidi ya hapa, na asingeweza kunisaidia bila kujua chochote kinachoendelea kwa upande wangu.
Nisikilize nikwambie. Hapa Nzega hii kuna watu wengi wanaweza kukusaidia. Unanielewa eh? Sasa ni hivi, nakuomba uweze kuondoka. Tena usije ukajaribu kurudi hapa. Sawa?
Hamadi, wewe ni wa kunifukuza mimi? Sawa, sawa, basi mimi nakuomba. Nakuomba usinifukuze tafadhali, nakuomba.
Nisikilize kwa makini. Mimi sijakufukuza. Wewe tangulia. Mimi nakuja tutaweza ongea.
Kaka, mbona sikujua anaondoka? Umemfanya nini binti wa watu?
Kafara ina muda wake, ina muda na masaa yake. Muda ukishapita hakuna kinachofanyika. Nikae hapa nikifanya nini? Eh? Ilikuwa nikae nikifanya nini?
Ina maana sisi tumekuja muda sio wa kafara.
Mkiwa tayari kufanya kafara, mtaacha kupiga kelele zisizokuwa na msingi, mtatuliza vichwa na kujua umuhimu wake. Usiku wa leo kuna kazi kubwa. Nadhani mjiandae.
Huu sio utaratibu wa Nzega. Tunachotakiwa ni kukaa kitako kwa pamoja, tukatafakari kwa kina nini tunafanya kupitia kafara hii.
Ndio mashaka yangu, jana sisi hatukuwa kwenye muda wa kafara.
Inawezekana hilo.
Nimeshindwa kukuokoa mke wangu, sijui pa kuanzia wala sina wa kunisaidia. Acha maisha mengine yaendelee, nikafanye kazi na wenzangu, lakini siwezi kuishi peke yangu mke wangu.
Upendo wa kweli hauwezi kufa mume wangu, na kwa hiki chenye unataka kufanya haiko na maana kwamba haunipendi, ila tu uko na kujaribu kuniweka mbali na wewe. Usikate tamaa mume wangu, cause mimi niko na wewe kila muda na haupaswi kukata tamaa. Usikate tamaa mume wangu, cause wewe ni mwanaume mwenye unapaswa utumie nguvu zako katika mambo magumu kama haya. Uko karibu na kufanikiwa.
Ni njia ipi sahihi ya kukupata? Maana kila njia ninatumia napoteza na nakaa mbali kabisa na wewe.
Hamadi, kama unavyomuona Msema hajitambui, manake kakutwa mavani huko. Sasa kinachonishangaza sijui Mavani alifata nini usiku ule, wakati watu wote walikuwa wanahitajika kwenye kafara.
Mimi nadhani huruma ndio jambo pekee linalompelekea Msema kulala nyakati hizi, na sijui tunaweza msaidia vipi kuepukana na hali ile.
Unajua, mara nyingi sana mimi Msema nakuwa na mkanya, lakini kikubwa anakuwa hapendi kusikiliza maamuzi ya wakubwa. Unanielewa? Sasa kwa mtizamo huo, wewe unavyoona, ndio mnaweza kuiongoza Nzega hiyo?
Juhudi zako ndo ziko na uwezo wa kufanya kila jambo likawa kama venye unataka, but kwa hicho chenye unataka kufanya ndio uko na kuzidi kuniweka mbali na wewe, na venye mimi mateso yanazidi kwa upande wangu. Na kuomba uache hichi chenye unataka kufanya na urudi nyumbani.
Kama nikijua ama nikimjua alomfanyia hivi mke wangu, nitamtoa sadaka katika mizimu ya Nzega. Hii mikono yangu miwili itajaa damu mbichi. Nakupenda sana mke wangu.
Yajayo kwenye Night of Sacrifice.
Haipendezi kwa hata mmoja wetu. Mimi nimeweza kukusamehe, ila na wewe naomba uweze kupokea msamaha wangu kwako.
Lakini uzima kama tuukoso, tutaishia tu kutendewa kila tunachokihitaji,
Kwa sababu huwezi kujua hili jambo litakuwa na msaada kiasi gani kwenye maisha yako.
Hata siku moja sina hiyo tabia ya kwenda mavani usiku.
Mambo ya Mava yanahusiana na nini? Wewe umechanganyikiwa?
Yelele.